Okay, tunazidi kusonga mbele tena na wacha leo tena tujikumbushe msingi mzuri wa kupiga solo. Ili uweze kupiga solo nzuri na yenye ladha nzuri ni muhimu sana muda mwingi sana, hebu cheza kwenye zile scales ambazo zinaimba ule wimbo. Huwa inaleta maana sana na inaleta impact sana kwa kufanya we gita lako linakuwa kubwa katika ufahamu wa vidole vyako. So tutaimba kama hii melody ilivyoimba. So ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana kabisa. Na mshiko wetu ambao tumeanza nao, tumeanza hapa kwenye C shape, C shape, E shape pamoja na A shape. Yaani gita waga ni rahisi sana, ni wewe mwenyewe tu kuamua kulielewa, na ukilielewa linakupa urahisi sana. So tumecheza na scale hapa kwenye C shape. Tumeanza na uzi namba 3, tumepiga tun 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 tun, sawa. Kwa hiyo tumeanza tun tun, sawa, tun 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 tun, sawa, sawa. Ni rahisi sana. Unaanza tu kwenye uzi namba 3, tu, tu, namba 3, namba 2, 1 2 2, sawa. Ni rahisi sana. Ndo step ya kwanza tu, sawa. Kwa huku tende utapiga mara mbili tu, sawa. Kwa sawa. Ni rahisi sana. Alafu sawa. Kwa hiyo una lead pamoja na kuitikia. Kwa hiyo utaanza step ya kulidi, unaanza sawa. Ni rahisi sana. Ni rahisi tu. Alafu unakuja unaitikia tu. Unalidi tena hiyo. Sawa. Wamilele wamilele Mungu wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Kwa hiyo alafu unaitikia tu. Yaani ni rahisi sana. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa tu ni kuelewa hizi noti.
Rahisi sana, inaenda tu. Naona ni simple tu. Kwa hiyo napiga alafu nakuja kuitikia ya kuitikia, unaanzia uzi namba 2. Ni rahisi tu, naenda tu. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa msingi. Msingi wa gitaa ni C shape, E shape pamoja na A shape. Ni vitu vidogo sana na watu wengi wanavidharau, lakini ni vitu vya maana sana, kwa sababu bila kuzijua hizi njia hawezi kuwa na ufahamu wa kuelewa kwamba hapa nimeshika mshiko, hapa nimepiga hii scale ni kwenye nini. Kwa hiyo ili uweze kumata kwenye gitaa lako ni muhimu sana ukazielewa hizi mishiko mama. Ziko mitatu, kuna E shape, kuna C shape, E shape pamoja na A shape. Yaani ni simple sana. Sasa na hizi ndizo zinazotengeneza melody ya mziki. Wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Milele Mungu wa baraka ni Yesu. E wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Na huwezi kuwa gitaristi mzuri bila kujua kupiga rhythm. Hiyo kitu nitakuwa nawaambia tu kila siku, wala sitaacha kusema. Yaani ili uwe the best guitarist, yaani lazima ujue kupiga rhythm. Sawa? Yaani lazima ujue kupiga rhythm. Oh, wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wamilele Mungu wa baraka ni wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wamilele Mungu wa baraka ni anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu babe, sumbukia maisha yangu dade, anasumbukia maisha yangu.
Yani gitaristi ako na kazi kubwa sana. Bila kuelewa nyimbo. Yani wacha nikwambie hivi, ukitaka kuwa gitaristi mzuri au ukitaka kuwa musician mzuri, ni lazima ujifunze kuimba. Yaani hata kama hauna sauti ya kuimba, lakini lazima uwe na melody za kuimba. Sasa hizo melody ndizo zitakazokupa wewe kupiga gita kwa usahihi na kufanya gita zuri, na pia utakuwa kiongozi mzuri, kwa sababu automatic guitarist lazima uwe kiongozi. Wewe ni kiongozi. Kwa sasa ili uwe kiongozi mzuri lazima ujue kuimba, ili kusaidia, kwa mfano kusaidia waimbaji wanapokuwa wako wrong kidogo, unawasaidia. Sasa kama we mwenyewe gitaristi kuimba hujui kidogo, itakuwa ni changamoto. Ni sawa unaweza kawa hujui, lakini ule uimbaji uko ndani yako, lakini kupresent kwa kutumia sauti sasa uonyeshe inakuwa ni ngumu. Lakini uimbaji, jitahidi sana uwe na uimbaji ndani yako, hata kama kufanya sasa kwenye uhalisia kidogo inakuwa ni changamoto, lakini jitahidi ndani mwako pawepo na uimbaji. Ili nini manangu, utafanya gita zuri kwa sababu ule wimbo unakuwa unafahamu. Yaani jitahidi sana kupitia nyimbo na uzielewe, ndio utapiga gita, litakuwa gita lako zuri sana, na utapiga gita ambalo litakuwa na kiwango sana, litakuwa na kiwango sana. So pambana tu, kikubwa ni mazoezi. Ya, mazoezi ndio yatakayofanya wewe uwe na mziki mzuri ambao utakuwa na impact. Fanya mazoezi vizuri, zingatia kujifunza kwa usahihi na ukajua. Itakupa nguvu sana na itakupa impact sana na itakupa hamasa ya kuendelea kujua vitu zaidi. So, tuko pamoja sana. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Tuendelee tena kwa wakati mwingine na somo linaloendelea. Mungu akubariki sana.